Habari, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutajifunza kutengeneza whipping cream icing nzuri sana na rahisi. Ukipenda video yetu naomba utupe like. Like ni muhimu sana, na maanisha kwamba unapenda video za design kama hii, basi nakuwa tunafundishana mambo mengi zaidi. Hapa tunaweka whipping cream powder yetu kikombe kimoja na nusu. Naweka icing sugar ya kupambia keki. Unaweka kikombe na nusu, yani nusu kikombe. Naweka corn flour kidogo. Corn flour ni nzuri. Nimegundua ni corn flour inasaidia pia kufanya maua yako kwanza isiwahi kuyeyuka icing yako, yani whipping iwe vizuri. Maji sasa naomba uwe unazingatia sana. Hapa nimetumia robo kikombe, lakini katika hiyo robo naomba uweke taratibu, weka polepole. Unaweza kukuta wakati unaweka whipping cream yako poda kwenye kikombe labda ukuijaza vizuri, kwa hiyo ukajikuta umeharibu mchanganyiko wako. Lakini hichi kitu ndio kinachopatikana. Endelea kupiga kwa makini na spidi kubwa ili tupate hayo mapovu. Unaona whipping cream inavimba na utaona inavyojaa vizuri kwenye chuma zako, na kama unavyoiona tu, hakikisha unaendelea kuipiga kwa kasi. Utaona inavyozidi kupanda, inakuwa povu lake linakuwa hivyo. Yaani kama umechukua sabuni ya unga unaipiga kwenye maji inapanda mapovu namna hiyo. Basi huo ndio muonekano wako wa, na inakuwa hivi. Inanasa kwenye bakuli, yani inakuwa kama umeweka gundi fulani hivi. Umeona? Sikuwahi kutumia corn flour, lakini safari hii nimeweka corn flour, nimependa nikasema wache nikifanya video ni share na nyinyi pia muweze kuona. Unapata hizo nani zake, yani pembe zake zinakuwa ngumu, zinakuwa nzuri, yani kama buttercream ilivyo. Sawa? Lakini inakuwa nzuri, inapendeza kwenye keki, ni nyeupe sana. Kwa hivyo ingredients ni chache tu kama ulivyoziona, ni whipping cream powder, icing sugar, corn flour na maji. Kingine cha mwisho ni ladha. Ladha ni optional ukipenda, lakini ni nzuri ukaweka. Kwa ingredients zetu ni chache na inafanya whipping cream yako inakuwa bomba sana. Na keki ya whipping cream hizi mara nyingi ni zile keki ambazo watu wana, kwa mfano kama mtoto mdogo anaenda kupigia picha, ama keki ya mtoto mdogo vile anavyoweza kuishika mwenyewe na huwa haikauki. Kwa hivyo akiishika inamnasa mtoto, analamba, anafurahi sana watoto wadogo hawa mwaka mmoja hivyo. Kwa hiyo ni nzuri pia, unaweza kumshauri mteja wako kama anataka keki ya kufurahia mtoto wake aile mwenyewe, aichote. Ni nzuri kutumia whipping cream icing, nzuri sana. Basi hapa natumia piping bag naiweka kwenye hiyo ili tuchore maua kiasi, tuone maua yake yanavyotokea. Na ni nyepesi jamani, yani whipping cream ni nyepesi. Siku nyingine tutaifanya kwa kupima pia uone tofauti yake uzito na buttercream. Basi hapa naweka kwenye mifuko yetu hii. Hichi kifaa huwa ni kizuri sana kutumia kwa sababu yenyewe unaweza ukawa unabadilisha vifuniko unavyotaka. Yaani nozo yako unaweka unavyotaka, kwamba buttercream iliyopo au hiyo whipping cream icing iliyoko ndani kwa icing unaweza ukaibadilishia maua unavyotaka. Unaweza ukabadilisha hiyo kichwa hapo, hiyo nozo, ukaweka nyingine bila kuchafua vifuko vingi. Umeona hii uzuri wake uko hapo. Basi unaiona ilivyo nyepesi, nyepesi mno yani. Kuona kwenye keki kuipaka kwa kweli huwa ni nzuri sana. Usiogope, ni nzuri na ni kitu ambacho ndio kinapendwa sana na wateja. Kwa hiyo pia umuulize mteja wako, maana mwingine anataka kukwambia keki nataka ikauke kau, Lazima umfafanulie hii whipping cream huwa haikauki, sawa? Basi unafanya maua yako hivyo. Nadhani unaona inavyochoreka, inachoreka vizuri. Inaenda tu. Tuangalie maua baadhi baadhi hivyo. Basi kwenye channel yetu hii tunajifunza mambo mengi, tunajifunza mapishi mbalimbali, mapishi ya biashara, mapishi ya familia. Kwa hivyo basi kaa nasi, usisite kusubscribe kwenye channel yetu. Pia maoni yako ni muhimu sana, pia mimi najifunza kutoka kwenu pia, kwa sababu comment yako inaweza kaniambia kwamba mimi nafanya hiki zaidi na kuwa hivi. Kwa hiyo tunashare ujuzi pia kama mimi ninavyofanya. Pia like yako ni muhimu sana, kama ni mgeni subscribe kwenye channel yetu. Tupate mambo mengi tofauti mimi na wewe, sio mimi peke yangu kutoa darasa, ila comment yako chini pia inaweza kanisaidia mimi kwamba mimi huwa nafanya hivi inapendeza zaidi. Kwa hiyo keki yetu tulipamba hivi kwa kutumia whipping cream yetu yote tulifunika. Nadhani unaiona kala yake inang'aa vizuri na maua yake yamesimama yako safi. Basi napenda sana kuwakaribisha Mziwanda Bakers. Usisahau kulike video yetu, pia comment yako hapo chini kama nilivyowaambia ni muhimu sana. Like yako inamaanisha kwamba video hizi za design hii inapendwa zaidi. Nawapenda sana, nawakaribisha sana Mziwanda Bakers. Asanteni, natakia siku njema.